Teknolojia kupitia internet imekuwa chachu ya mabadiliko ya namna ya kuishi na kimaendeleo kiujumla. Ujio wa smartphone haikuwa tu kwa ajili ya kuconnect baina ya mtu na mtu kwa ajili ya mawasiliano, bali imekuwa ni chombo muhimu katika maisha yetu, kwani inaturahisishia kazi nyingi na masuala yetu, na pia cha muhimu zaidi inatuboreshea kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini kadri siku zinavyokwenda, matumizi yetu ya smartphone yanakuwa ni mengi, hali ya kuwa inatuweka katika hali ya uraibu na hizi simu zetu. Je, wewe ni mmoja ya wale wahanga ambao wanapata shida na changamoto ya kupangilia masuala yao na kuamuru vitu gani vya kufanya kwa muda wao binafsi? Ila matumizi ya simu ndo yanakutawala kwa muda wako mwingi katika maisha yako ya kawaida. Karibu katika video hii, kwani nitaenda kuelezea njia na namna mojawapo ya kuchukua hatua kama mazoezi ya kuweza kujiboresha, kutumia muda wako binafsi na kutumia muda wa simu, mwisho wa siku kusudi kuboresha masuala yako binafsi na afya ya akili yako. Kwenye video yetu ya leo hii ningependa kuelezea na kudemonstrate application 5 za kutoka kwenye project ya Digital Wellbeing. Kwa faida kwa mtu yoyote yule ambaye asijua kuhusu Digital Wellbeing. Digital Wellbeing ni project ambayo ilitangazwa rasmi mwaka 2018 kwenye event au kwenye shughuli ya Google I/O. Dhumuni kubwa ya hii application ni kuwezesha kumpa mtumiaji awareness na kumonitor matumizi yake ya simu, kusudi mwisho wa siku aweze kupata balance na kujimudu kutumia matumizi ya simu na yeye kupata muda wa kufanya mambo yake kawaida bila kushawishiwa na simu. Kufanikisha hili, kuna njia mbalimbali zimeorodheshwa kwa wewe kuweza kutambua matumizi yako na kuweza kumonitor matumizi ya simu yako kusudi uweze kujibalance. Kwa wanaotumia iPhone, hii feature pia ipo. Sijajua jina rasmi lake linaitwaje, kama ni Digital Wellness kitu kama hicho nahisi, lakini hii feature ipo na imekuja rasmi katika update ya iOS 12. Na pia Apple walielezea kwenye event ya WWDC ambayo ilikuwa Juni mwaka 2018. So kama kuna mtumiaji yote wa iOS kwa maana iPhone, unaweza kuniuliza chini hapo kwenye comment kama kuna umuhimu wa kucover video kwa upande wa iOS kuhusu masuala ya digital wellness, if in case you need it. Nitaandaa video nyingine. Unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment, nitaweza kuandaa video nyingine kwa ajili hiyo. Kwa kumalizia tu, labda niende kuonyesha hiyo hapo ya digital wellbeing. Labda kwa muda wako ukiwa interested unaweza kudownload nayo ujionee, utathmini namna gani itaweza kusaidia katika matumizi yako ya simu ya kila siku. Yeah, hii ndo interface ya hii app. Kabla sijaendelea bado nimeambia kama hii app ilikuja katika software ya Android 9 ambayo inaitwa Android Pie. Kwa ule muda ilikuwa ni exclusive kwa simu za Google Pixel, japokuwa siku za mbele, siku zilivyozidi kwenda ilikuwa inapatikana kwa simu hata simu nyingine za Android ambazo zinatumia operating system ya Android, japokuwa siwezi nikathibitisha, ila tu ni simu zile ambazo zinatumia stock Android na baadhi ya simu za high end kwa maana flagship. Kwa mfano upande wa Samsung zinapatikana officially. Ya, hapa mimi na run hii app lakini sio officially kama inavyokuwa yenyewe, maana yenyewe inakuwa integrated kwenye settings. Nahisi umenielewa. Ila tu unaweza kuipata kwa njia kudownload kawaida kupitia kwenye Google, sio kwenye App Store. App Store huwezi kuiona, labda uwe umesign kwenye program ya beta program. Tukianza na application ya kwanza inayoitwa kwa jina la Post Box. Hii application dhumuni lake kubwa ni kukusanya notification zote kwenye simu yako na kuzideliver au kuzitoa kwa wakati mmoja, ambao wakati utachagua mwenyewe kwa siku ya mara moja mpaka mara nne. Kwa hiyo hii dhumuni lake ni kupunguza distractions za message ambazo zinaingia mara kwa mara, kitu kama hicho.
Tukimalizia na application ya Post Box, ningependa kudemonstrate kidogo, nimeonyeshe ile app wakati ukiinstall namna ya kuseti hiyo mipangilio na kwa kidogo tuone jinsi ilivyo. Hii ndo application yetu kama unavyoona, hii ndo unachokuta wakati umeanza umeinstall na wakati unajaribu kui set. Kama ninavyosema hapo, lengo kuu ni kuminimize hizo distraction, na unachagua muda wako ambao unapenda hizo notification uziangalie kwa pamoja. Kama hapo tukianza tunavyoendelea, hii ndio sehemu ambayo ya muhimu ambayo wewe ndo utachagua ni muda gani unataka kuona hizo notification kwa hiyo siku yako. Kwa hiyo unaweza kuchagua hapa kama ni mara moja tu kwa siku na au mara mbili, mara tatu mpaka mwisho mara nne. Kwa mfano tukichagua mara mbili itakuonyesha muda gani haswa hizo mara mbili unapenda kuona hizo notification zako. Unaweza kuchagua hapo kama ni asubuhi au mchana. Haya. Hapa ni sehemu ya kuipa access hii application ili iweze kuhold hizo notification zako na yani kama tu kifupi kuipa access hii application kuna upande wa notification panel. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye setting na una turn on, una allow kwa kifupi. So hii ni kwa simu yangu, sasa sijui kwa mwingine, maana hii ni UI ya Samsung. Sasa nahisi process itakuwa ni hivi, japokuwa ni muonekano tofauti, lakini process itakuwa ni aina hii. So mpaka hapo nahisi umeipata na umeelewa process ya kuset. Na sasa twende kwenye application nyingine ya pili. Kwa haraka haraka tukwende kwenye application yetu ya pili ambayo inaitwa Desert Island. Hii application idea yake kubwa ni kwamba inaipa simu yako application muhimu tu ambazo utabaki nazo na kuzitumia kwa siku nzima. Hii ina maana kwamba inaipa shortcut kwa application zako ambazo utapewa uzichague ambazo utabaki nazo siku nzima ndani ya masaa 24. Kwa hiyo inakupa tu limitation ya kutumia simu kwa application kadhaa ambazo utabaki nazo siku nzima. Kwa kumalizia hii application ya Desert Island, ningependa kumeonyesha kwa kifupi tu namna ya kuseti na pengine tunaweza kuona namna gani inaweza ikafanikisha ili lengo letu la kuweza kumanage kutumia matumizi ya simu na kuweza kutumia mambo yetu binafsi, kufanya mambo yetu binafsi. Simu yangu inachukua muda kuload, samahani. Okay. Hapo ndo unaweza, hii ndo page yetu ya mwanzoni ya kutuonyesha maelekezo. Kama unavyoona hapa inasema hii hapa ni application ambayo inakupa tu uchague application zako 7 ambazo utabaki nazo kwa siku nzima. Kwa hiyo hapo ndo step ya inayofuata ni kwenda kuchagua hizo application ambazo utabaki nazo kwa siku nzima. Next. Kwa hiyo hapa ndo wewe utaenda kuchagua application ambazo unaona ni muhimu kwa wewe kutumia hiyo siku nzima. Kwa hiyo kwa mfano naweza kachagua tu random kwa just kwa hii demonstration, nikachagua tu gallery, kwa mfano Instagram, labda phone kwa ajili ya kupiga watu. Okay, WhatsApp, YouTube, hiyo Twitter, labda na tuseme kwa haraka haraka Snapchat, in case for just demonstration. Tunasema next. Hapo kinachofuata ni kuseti kama yake inakuwa kama ni launcher, lazima useti kama ndo default launcher. Wakati ukirudi home unapata interface ya hii application. Kwa hiyo lazima useti kama ni default launcher. Kwa hapo unachagua Nasema haya. Baada hapo haya, hii ndo hapo ndo itakuwa hii ndo interface yetu ya baada ya kuseti. Kwa hapo unapata tu application hizo tu kwa siku nzima. Mimi nimeseti kama sio nimeseti launcher kwa just for once, lakini ukiklik pale for always inakuwa hata ukirudi home unakuta ni hii ndio picha yetu. Kwa mfano ukiwa unafanya mambo yako kutoka kwenda Instagram kama hivyo, ukirudi hivi unakuta na interface kama hii. Kwa hiyo ndo utabaki nacho kwa siku nzima. Inaweza kusaidia kwa namna fulani kupunguza distraction ya kutumia simu ovyo ovyo, kwa sababu tulikuwa tumejilimit kwa kiasi fulani, japokuwa bado haijakuwa effective ninavyoona mimi, lakini at least inasaidia kupunguza hii addiction ya kushika simu mara kwa mara kwa ninavyoona. Labda ningeenda moja kwa moja kwenye application ya tatu ambayo inaitwa Activity Bubbles. Hii application kikubwa ni kama wallpaper ambayo ni live wallpaper. Inachofanya kwamba ina create a bubble. Kwa Kiswahili sijajua, kama vile kiduara, ambacho kiduara kinadondoka chini hapa kwa sababu ni live wallpaper, kinadondoka chini, na hii ni kila pale unapo unlock simu yako. Kwa hiyo ukitumia simu ikiturn off, uki unlock tu kinadondoka chini pa. Sasa hiyo inaenda kadri unavyotumia simu yako. Inategemea na matumizi yako. Inaweza mpaka ikawa tu nusu siku vimejaa vibabu kibao. Sasa hiyo tu inakuwekea akilini kwako ujue namna gani leo umeshika simu, umeshika mara ngapi simu yako, ambayo kidogo inaweza kusaidia pia uweze kujicontrol na usitumie mara kwa mara. Hapa twende tu nikanionyeshe tu na kuseti hiyo application na ujionee mwenyewe. Hiyo hapo. Kama unavyoona, pia unaweza kuona kwa kidogo description jinsi inavyoonekana, ni vijibabo tu kama hivi unavyoona hapo ambavyo vinadondoka kwenye chini ya simu yako, na wallpaper yake inakuwa ni nyeusi ili uweze kuona vizuri. Labda tu set tuone kama hivyo unavyoona, kila inavyoenda vinadondoka. Kwa hiyo unapata picha kama kieka ndio inakuwa hivi, inaweza ikawa kubwa dogo, yani inategemea yenyewe. Sasa sijajua wanapangilia vipi, ila ni hivyo tu, inadondoka kutoka juu. Hapa tuna set uone. In case ya hii demonstration nitaweka tu home screen. Kwa mfano kama tushaona hapa kidondoo kimoja. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo hivyo. Niki turn off screen, nikiwasha tena kinadondoka chingine mpaka mwenyewe unavyotumia. Tukienda kwenye application yetu ya nne ambayo inaenda kwa jina la Screen Stopwatch. Hii ni application ambayo haijatofautiana sana na ile iliyopita, ambayo hii pia ni aina ya application ambayo imebased katika live wallpaper. Utofauti wa hii ni kwamba inatumia muda kudisplay na kuonyesha muda gani wewe mtumiaji umetumia muda wako kwenye simu wakati screen ikiwa on kwa matumizi yako. Kwa hiyo hii hapa inafanya kazi kwa kurekodi muda pale tu utakapo unlock simu yako. Kwa hiyo inategemea na matumizi yako, inategemea kama utakuwa unakesha muda mrefu kwenye simu yako ndio zidi masaa yatazidi kujihesabu. Kwa mfano hata unaweza ukafika usiku umetumia masaa 8, inategemea tu. Kwa hiyo tusipoteze muda, labda twende tukaione hiyo application na tuone jinsi ya kuseti. Ya, kama tunavyoona hapo tunapata tu description kidogo ya hiyo application na kuona namna gani inavyokuwa wakati utakapoiset. Labda tu set tuone. Yeah, au hiyo ni moja tu ya kuonyesha mfano jinsi itakavyo kuwa na jinsi gani inavyohesabu. Labda tu set tuone. Mimi nitaset kama home screen ya home screen. Yeah. Kama hapo tushaona kama ndo inaanza sifuri, kwa sababu huu ndo muda ndo nilowekea hiyo application inaanza, kwa sababu kama ni masaa 0 na dakika 0 na hizo ni sekunde hapa chini. Kwa hiyo jinsi ninavyoenda kutumia, jinsi ninavyotumia Simu ikiwa on hivi inarekodi tu. Ukiunlock, ukilock na ukiunlock, ukifungua tena screen inaendelea hapo ulipoachia mwanzoni. Kwa hiyo kwa kifupi, hii ndio application ya Screen Stopwatch. Inaweza kusaidia tu kwa muda kukupa tathmini ya wewe kujua namna gani masaa mangapi unatumia kwa siku katika simu yako, ili pia uweze kujua namna kujilimit na kujimonitor uweze kupunguza zaidi, ambapo pia inakuwa ni kwa afya yako, kwa kufanya mambo yako mengine binafsi. Kwa kumalizia application ya tano na ya mwisho, hii inaenda kwa jina la Unlock Clock. Application hii pia imekuja katika mfumo kama wa live wallpaper, ila hii imekuja na approach tofauti ukiacha hizo mbili zilizopita mwanzoni. Binafsi hii approach ya Unlock Clock kidogo nimeona ina ufanisi na ina impact katika psychology ya mtu kwa kuwa inafanya kazi kwa kudisplay tarakimu, kukuonyesha ni mara ngapi ume unlock simu yako na kuitumia. Hivyo basi kila utakapo unlock ina register au ina update kwa namba kwamba sasa hivi ni mara ya kwanza au ni mara ya pili, mpaka kadri wewe mwenyewe unavo unlock simu yako. Kwa hiyo kabla labda sienda ku demonstrate, ningependa labda kumipa angalizo hii kuhusu hii application. Angalizo ni kwamba wakati utakapo download, nilikuwa nakusihi udownload application ya Google Wallpaper, kwa sababu hii wanasema inapatikana kwenye live wallpaper, ila tu kwa sababu zisizojulikana uga ukidownload uionagi kwenye app gallery. So kwa njia rahisi ya ku access hii hapa, ukidownload hii application ya Google Wallpapers ndio utaiona kule kama katika section ya live wallpaper. Labda tu demonstrate imeonyesha. Hizi ndo live wallpaper zetu. Hii ndo application yetu kama unavyoona hapo, inaonyesha kwa umbali jinsi inavyofanya kazi. Labda tu ni seti tuone inavyofanya kazi. Yeah, kama unavyoona. Na hapa tu kwa sababu nilishawahi kutumia nikaondoa, ila tu waga uzuri hii hapa, hata ukiondoa ukirudisha inarudi pale pale ulipoachia. Kwa hiyo hata kitu kudanganya haiwezekani. Na hizi namba zinajirefresh kila ikifika siku ya pili, ambayo kwa kawaida kimahesabu ni saa 6 usiku. Kwa kifika saa 6 usiku inajirefresh na za upya. Kwa hiyo hii ndio application ya mwisho. Labda niseme kwa mapendekezo yangu au ninavyoona hizi application zote tano. Hizi application zote tano nimejaribu, nimezitest, lakini ambayo nimeona iko effective, yani ina ufanisi na kidogo itakusaidia hata kisaikolojia, inakupa impact ambayo kidogo itakufanya ufikirie mara mbili mbili kutumia simu yako ni hapa, kwa sababu hii hapa ina display mara ngapi unaishika hii simu. Kwa hiyo ukiwa unatumia uga unakuwa na mawazo kichwani kama hii ni mara ngapi nashika simu. Kwa hiyo hichi kitu nahisi kinaweza kuaffect, ambacho kinaweza pia kukusaidia uweze kujimonitor, kujicontrol. Mwisho wa siku itaweza kusaidia kubalance muda wako, kushika simu na kufanya mambo yako binafsi, ambayo ni kitu bora katika maisha yetu ya hizi zama.